Wameua tena! Wameua tena! Kila siku wanaua kila siku.
Kila siku mtakuwa wapi kabati? Basi, anaweza kuwaambia. Hizo posta leo nchini sasa. Unajua, si sasa mpiga na kichwa hivi. Wapiga tia gas. Kati basi kamzima hivi. Unaona?
Jana na leo, jana na leo.
Wako huku? Wamekuja huku? Sasa hii sasa.
Naitwa Foro Saidi, mimi ni mkaaji wa Kaptembwa. Sasa ile kitu tungependa kusema, tunataka tu amani baina ya raia na polisi, wafanye kitu, wafanye kazi safari moja, wafanye kazi pamoja. Shauri hatuwezi kukaa bila polisi. Polisi naye wakikosa, wizi itakuwa mingi. Sasa tunaomba waelewane, wale wameumia tunawaombea Mungu wapate afueni haraka. Wale askari pia wameumia, tunawaombea Mungu wapate afueni haraka. Lakini kitu ya msingi watu wakuje chini waongee, mambo ikuwe mzuri.
Pengine wewe ulikuwa unatoka wapi ukienda wapi, na pengine labda safari yako imetatizika?
Mimi nimetoka hospitali saa hii medical kupeleka mke wangu, ndio natoka naenda nyumbani. Tunaona makaratasi ndio hii ya medical.
Sawa sawa, usifungue.
Tunaona. Sasa ndio tukasema tupite hapa tuchukue kanyama pale tuende tukakule, tusikose kukula.
Ndio huyu rafiki yangu akaniambia ni anataka kunihoji.
Pengine kuna venye umetatizika ama uko sawa?
Sijatatizika, mimi niko sawa, na tunashukuru Mungu, mambo ikuwe mzuri, wataelewana tu.
Sawa.
Shauri hii fujo, watu watalala njaa, watu hawatafanya kazi, magari haitafanya kazi, watapiga magari ya watu na mawe, wataharibu vitu ya watu, si mzuri.
Naona hata biashara zimefungwa.
Ewe biashara zimefungwa. Pia hata ningetaka kuomba hata IPOA wasifeve pande moja, upande ya raia, hata polisi akitendewa vibaya pia washtumu. Hata polisi pia ni binadamu kama raia, si ndio? Si ati raia akiuliwa wanakuja kuleta fujo.
Kwa maoni yako, kwa wale ambao hawajui mbona kuna maandamano leo, unaweza waeleza namna gani?
Yeah. Maandamano si ile vurugu ilikuwa hapa jana. Na mimi nasikia kuna mtu mmoja aliuawa na magari ikaharibiwa, pikipiki zikachomwa. Sasa ndio tunaomba mambo ikuwe mzuri.
Naam, asante sana.
Ya polisi imeenda. Hata wao wanatolewa hapa. Polisi mmoja ameponea tu hivi kidogo, ameanguka pale chini. Kidogo tu guy. Kidogo. Unajua sasa mapolisi tear gas ni kazi zimeisha pande hii. Yao.
Wameua tena! Wameua tena! Wameua tena! Kila siku wanaua kila siku.
Msimamie kidogo alafu mapema hapa hivi. Nini? Kila siku mtakuwa wapi kabati? Asu, anaweza kuwaambia. Hizo posta kwa chini sasa. Unajua, si sasa mpiga ni kichwa hivi. Wapiga tear gas. Kati basi kama mzima hivi. Unaona?
Hata kufa. Jana na leo, jana na leo.